Nam, tusonge mbele mtazamaji, ni kwamba washikadau katika sekta ya afya wanaitaka serikali kuwekeza katika ujenzi wa vituo na makazi ya kuwahifadhi waathiriwa wa dhuluma za kijinsia, huku wakilalamikia pia ongezeko la visa hivyo katika ukanda wa Magharibi. Wakizungumza baada ya mafunzo mjini Mumias katika kaunti ya Kakamega, maafisa kutoka shirika moja lisilo la kiserikali pamoja na wahasiriwa wa dhuluma za kijinsia wanasema kwamba ipo haja ya kutoa mafunzo kwa jamii, hasa kina baba, kuhusu athari za hulka hiyo, huku akisema kwamba wengi wa waathiriwa huumia kimya kimya kutokana na misimamo ya kifamilia. Kulingana na utafiti wa mwaka jana wa shirika la International Care for Reproductive Health Kenya, kaunti ya Kakamega inaongoza kwa idadi ya waathiriwa wa dhuluma za kijinsia kwa asilimia 50, huku ikifuatwa kwa karibu kabisa na kaunti za Bungoma na Pokot Magharibi, vile vile kaunti ya Kiambu.
Sisi tumenyanyasika sana. Watu wa community ambao wanajiona hao wako sawa kushinda sisi, wametunyanyasa kwa njia ingine, kwa njia mbili ama nyingine. Kwa sababu for example, mimi kimaumbile yangu anasema mi si mtu, mimi sifai. Lakini sasa vile nilipoingia hapa najumuika na wenzangu, naona kama niko sawa, naona tuko same nao.
Lakini wakati walinichukua wakaniweka kwa mikono yao, naona niko mahali pazuri. At least saa hii siwezi waza mambo mabaya. Ndio alinikata, niko na ulemavu, hakuna chochote naweza nikafanya.
My pain goes to these kids who have been defiled, and when their cases are out of court, they go back to the vicinity where the perpetrators are, because remember, some of our courts may dismiss cases of sexual harassment. I need a government to have a self-sponsored government self-space for both boys and girls, so that we can have a one-stop shop whereby we have a police officer there, we have a medical doctor there, and we have a psychologist or a psychotherapy there, so that these things can run together. But here is a case whereby we don't have a safe space. A child has been defiled in Vihiga. Where is the safe space? The cases are just being withdrawn. The parents are tired. Every day you walk with the child to court, you go back with the child home.
Na.